Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi tu, tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, mitindo ya kulala inatafsiri staili za maisha yetu?
Kulala kama kulala,
Ndio,
nadhani hili lina dhamana ya Mungu. Umeelewa Masai?
ndio,
Nikisema lina dhamana ya Mungu, namna utakavyokaa, muda utakao kupitia wewe usingizi hujui muda gani umekupitia usingizi, ulilalaje hujui, utashtuka tu, umeona eh?
ndio.
Baada ya kushtuka utajikuta kwamba labda mguu uliweka hivi, lakini ulilalaje hujui. Kwa hiyo hii muona ni kitu ambacho muona kina mwenyewe, muona eh?
Sasa inatafsiri hali zetu za maisha.
Sasa hii kwa tafsiri kidogo, hii ni elimu, yaani tunasema hii ni elimu kwa sisi, tunasema kwamba ni elimu ghaibu, yaani elimu iliyojificha, hatuwezi kujua.
Hebu tuambie, nani hapa anajua staili tofauti ya watu wanalala namna gani, staili za kulala?
Maanake hata ukiamka asubuhi unajikuta umelala hivi.
Ulilala
Kuna staili nyingi sana nishaona watu wanalala, naweza nikaingia kwenye nyumba na kukuta huyu kalala hivi au unakuta ndugu yako kalala hivi.
Wewe una staili gani? Wewe una staili gani ambayo ndio hiyo hiyo yani?
Mimi staili yangu kwanza nikiingia kama nikitaka nipate usingizi kwa haraka. Kwanza nitapofika lazima kama nakimbia hivi.
na wangapi ndio?
Najikunja kidogo inakuja usingizi, yeah.
Eti kama nakimbia hivi.
Kuna watu kweli analala kama ana kifudifudi namna hiyo, lakini mimi naona labda ni kutafuta tu yani ile pozi ili usingizi
Ili uje.
Kuna mtu analala kama chura anaelea kwenye maji, tunasema akifyatuka hapa ataua mtu.
Eh, eh,
Lakini yeye mwenyewe hajioni. Unajua mtu atakaye kuona kama umelalaje ni mtu mwingine atakuona umelalaje, lakini wewe ambaye umelala huwezi kujiona umelala vipi.
ndio maana huyu bwana akasema hii kuna dhamana.
Unaona eh?
Huwezi kujiona.
Huwezi kujiona.
Ulaya walifanyaga utafiti, wakawa wameweka watu wakilala, wanawamonitor kwenye TV, kwenye screen.
Yes.
Watu milalo tofauti ya watu.
Kweli kabisa.
Wakawa wanacheki hali zao za kimaisha. Walifanya kama kwa muda wa mwezi, nilikuwa naangalia kwenye sehemu. Kwa muda wa mwezi hivyo wakawa wanaangalia kwa muda wa mwezi wanawachunguza. Akiwepo ana msongamano wa mawazo analala hivi. Akiwepo yuko ana furaha analala hivi. Kwa hiyo wakatafsiri kwamba kwenye kulala kuna ni lugha. Ni lugha ambayo ni kama mtu bubu hatoi sauti lakini anaweza akafanya zile saini zao.
Kumbe
Kwa hiyo ni lugha. Ndio maana tukaamua kuja na mada kama hii kwamba ukiwepo umechoka unalalaje?
ndio. Sasa kuna wale wanandoa wako nyumbani, mara unakuta huyu analala, wanalala nani vice versa, wazungu nani anasema mzungu wa sita, huyu anatazama kule, huyu anatazama huku.
Ehe. Vice versa.
Sasa yeye ni taswiri nini?
Inatafsiri nini?
Sasa huoni hapo kwamba ukiona kwamba mzungu wa nne ama wa sita, unajua hapo kuna complain ndani yake.
Kuna complain.
Kuna mpishano wa lugha.
Aha.
Sasa mpishano wa lugha nao unategemea kuna busara fulani, unaweza kuona kwamba kuliko niende naye sambamba huyo, bora ngeuke lale hivi angalau yani kuche tu kila mtu nini niende kazini simbuguzi ama nikampiga makofi, ikaja watoto wakaya, basi unaona naweza kulala hivi, alafu naye akalala huku ana mwisho usingizi, twende mpaka asubuhi.
Simbuguzi mwenzako.
Hii sio kwa kwamba siku ile mmechukuana ndio ikawa kwamba mmelala vizuri. Ulalaji wa vizuri unakuwa ni siku zote mwenye mkiwa na mapenzi, yaani mkiwa mna furaha, mnakuwa mko stendi, mnalala kwa furaha. Lakini mnapokuwa tayari mmekwaruzana, kwa kweli mi naamini kabisa kuna hata kama hamtalala mzungu wa nne, lakini kuna ile
Peana migogo.
kwamba hamko na furaha, au sio? Kama mmeshindwa kulimaliza lile, au sio? Kila mtu atakuwa na discuss yake kichwani, basi ngoja nitafute usingizi kwa upande huu na au sio? Ni kweli. Kwa hiyo sio kwamba muda unapoenda ndo mnakuwa mnatengana kulala, hapana. Ni pale mnapokuwa mmekaruzana.
Lakini je, mama unapendelea kulala vipi? Mama unapendelea kulala vipi?
Mimi napenda kulala ubavu.
Hivi
Hivi. Kwa nini unapendelea kulala hivi? Na ni ubavu upande wa huku tu, upande wa huku huwezi au
kama pande zote zote.
Pande zote zote naweza.
kwa nini huwezi kulala chini hivi chini?
Yaani kulala hivi huwa siwezi. Sana sana napenda kulala ubavu.
Tena hiyo mimi lala hivyo kwenye neti nikajua mtego, nipiga kelele wewe. Nilala hivi naona kama kitu nipita hivi, nipiga kelele nasikiri mtego, naogopa.
Wengine wanasema wakilala hivyo wanaogopa kukabwa. Ni kweli jamani?
Ila kwenye kulala kama ulalaji wake.
Hayo ni mazoea.
Kwa sababu kama mimi kuna mtu mmoja alinishangaa sana. Yaani na hili joto lilivyokuwa kali, lakini akashangaa mimi lazima nijifunike kipande cha chini.
We
Yaani hata kuwe na joto vipi? Akashangaa huyu mtu aina gani joto lote unajifunika kipande cha chini.
lazima ufunike.
Nikamwambia mimi nisipojifunika miguu siwezi kupata usingizi.
Yaani kwa hiyo ujifuniki huko unajifunika chini miguu.
Lazima jifunike miguu ndio niweze kupata usingizi, lakini bila hivyo siwezi kulala. Kwa hiyo kila mtu ana ulalaji wake.
Yaani huyu pawe pana baridi, pawe pana joto, ukimkuta kitandani kwake kalala, anachukua shuka anajifunika gubi gubi, yani anajifunika huku kama pipi. Alafu aliponyoka ndio hivyo alivyonyoka.
Wewe kama pipi najua kama
Yaani kama pipi, mpaka namuuliza ushamfundisha mpaka na mdogo wako analala hivi. Yaani hawezi kulala na yeye bila kujifunika kama mwenzake.
yupi huyu
Nauliza kwa nini? Anasema siwezi kulala usingizi. Yule mwingine anakuambia mimi naogopa. Yaani lazima ujifunike ili kuanzia chini mpaka juu kajifunika kabisa moja kwa moja.
huyu hapa
Nauliza kwa nini mnalala mlalo kama mtu kafunga pipi, kwa sababu ya nini?
kama mpanda mlima kwenye selfie.
Yaani ndivyo wanavyolala. Ndio nikawa namuuliza hapa, ongea unavyolalaga.
Sasa
Ujisikii kama hewa upati, eh?
Nakwambia jifunike ni vyote.
Eh? Unapata hewa. Sasa kwa nini unalala hivyo?
sasa
Usingizi
Kwa hiyo ukilala hivyo ndio usingizi unakuja.
kama hamna shuka usingizi hamna.
Imani yake.
Yaani alali bila shuka.
Sasa ule huyu mheshimiwa hapa anasema mtoto wake analala inachora ine hivi, ama ni ishara anataka kuwa tajiri.
Sasa sijui kwa sababu gani yule ni mtoto mdogo na hajawahi kumuona kama mimi silali vile, lakini wagae akitaka kulala lazima aweke.
Si hujui hulali hivyo hujui.
Ndio.
Bosi bosi.
Sijua.
Lakini mimi mwenyewe sizoei, sipendelee kuweka hivi.
Unapoamka labda
Kwa nini?
Lakini yeye waga akilala lazima aweke hivi.
unajikuta.
Yaani lazima.
Kunja nne mdogo wako.
Kibosi bosi ile
Yeah, yaani anakunja nne.
Sasa mpaka unasema wewe kapata wapi au namwiga nani kulala hivi?
Labda tungewauliza, mlishawahi kufikiria kwamba kulala kwenu kuna tafsiri katika maisha yenu, ama ni kitu ambacho sisi sasa hivi
umewasikiza.
tumefungua katika mitazamo yenu na mnaanza kufikiri kwamba
Kwa upande wangu mimi nimeanza kupata hii elimu humu ndani, ndio nikajua kwamba kweli kuna tafsiri inatokea katika namna ya kulala.
Hata mimi kwa upande wangu, yani ndio leo kwanza ndio imenijia picha kamili, naona kweli kulala kuna tafsiri inaelekeza ndani ya maisha yake. Yani ila nilikuwa sina ndoto wala wazo hilo. Ila kwa staili, kwa hii mada ya leo inani imenipa picha. Nimeona kweli kwenye kulala kuna tafsiri ya maisha. Yaani sio siri kabisa.
Mimi nilikuwa ninajua kuna tafsiri kwa sababu hata wazazi wetu sisi tukawa kaa unapolala anaongea serikali kwamba huyu kwa nini analala kuna kitu fulani kitakuwa. Umeona eh? Kwa pale ndo mahali ulikuwa unajua kwamba milalo mingine inaashiria vitu fulani, inaashiria kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nalitambua hilo. Ila sasa hii inatakiwa kisayansi zaidi kulijua.
Mimi wakati ikiwa mtoto ilikuwa tukilala ukitafuna meno, kuna mtu analala inakila, unasikia majino yanafanya unakatazwa na mtu anasema anatabiri msiba, kuna mtu anaweza akakufa siku yoyote.
Na kweli mtu anakufa.
Inatokea ilikuwa watu walikuwa wanaamini hiyo.
Sio kweli. Na mtoto ambaye yuko hivi.
Sio kweli.
Mpaka nilishaenda kumuuliza daktari, nikamwambia hao atakuwa na minyoo labda.
Anatafuna hivi
Akaniambia hapana, ndivyo tu alivyo.
we.
Yaani ndivyo na yeye milalo.
Na hamna hata msiba wowote.
Hakuna chochote.
Basi ilikuwa
Analala anatafuna meno sikia. Yaani kama mlevi. Lakini hamna chochote.
basi mimi ilikuwa tunaambiwa hivyo, nachapwa mpaka uamke, utakesa kaa hivi tena nachapwa, naamka tena mpaka asubuhi.
Basi wape pia fursa watu wengine kusema wanalalaje.
Na kama wewe unalala vibaya ama unalala vizuri ama unatupa mateke kama unacheza mapangasia ama ukilala usiku unakaa kama unapiga picha ile iko toleka selfie basi.
Ama
Hapo sasa ndio unaandika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na kama unataka kujua sisi tutakuwa wapi kesho, utaona ramani yetu tunaweka hapo nacheka.
Ni kweli kabisa. Basi sasa hivi tuendeni kwenye basi.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pop, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, tunaguswa zaidi na matukio ya ng'ambo kuliko ya barani kwetu? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ni sawa, ina maana kila mtu na upenzi wake. Mimi labda nimeguswa na Ulaya.
Mtu akienda kuchukua biashara nje anaona kama ndo anafanya biashara bora, kumbe hata hapa hapa pia watu wakihamasishwa. Alafu vitu vingine, vitu vya hapa havithaminiwi.
Vitu kama vya hapa nchini kwetu wanakuwa havikubali.
Tukizungumzia kuhusu hilo hapo ni kwa sababu vijana wengi hatuelewi.
Ehe, baada ya bus pop.
Bongo 5 tu kama kawaida, ni lazima nikujulisha kwamba pale Ngaraijwa ukiingia pale utapata habari moto moto, na kama utataka kutuona sisi Minibuzz, we tunaingia sana pale Bongo 5 Top, kipindi yetu iko pale, na ukienda YouTube sisi anapatikana, unaandika tu Minibuzz Tanzania unatupata. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.